Asante Mheshimiwa Upendo Furaha Peneza, atafuatiwa na Mheshimiwa Savelina Mwijage. Mheshimiwa Peter Simon Msigwa ajiandae.
Asante, nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi hii na namshukuru pia Mungu ambaye ameniwezesha tumeweza kufika tena katika bunge hili la budget. Mheshimiwa Spika, kabla sijaenda kujielekeza moja kwa moja kwenye mambo ya msingi ya kuchangia hapa, naomba tu nizungumzie kuna miongozo kadhaa ilitolewa, lakini labda kuna kitu kimoja ambacho ningependa kusema kwamba utaratibu ambao umesema kwamba ufuatwe wa watu kwenda kwenye hizo za ajira, hizo taasisi za ajira, lakini nadhani ni vizuri tukatambua kwamba hili swala sana sana linaelekea kwenye mambo ya human trafficking, ambayo watu hao wanasafirishwa kwa njia ambazo sio nzuri. Kwa hiyo ni vizuri basi serikali ikaangalia namna gani inawalinda watoto wetu kutokana na hiyo biashara haramu, ili pia wasiweze kupatwa na matatizo. Kwa hiyo liangaliwe katika muktadha wa human trafficking. Lakini pia swala lingine ni swala la mama yangu hapa, Mama Morel, ambayo baba yangu ambaye naye mheshimiwa amelizungumzia. Lakini niseme tu mama alijiunga na Chadema katikati ya uchaguzi, kwa hiyo si vizuri kuweza kudhalilisha kila viongozi wetu ambao tunawaheshimu katika bunge letu hili. Lakini pia swala lingine, najielekeza sasa katika swala ambalo liko mbele yetu hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu ya kwamba nchi yetu na viongozi wetu ambao wako hapa wameweza kutueleza kiundani kuhusu masuala ya utawala bora. Lakini katika masuala ya utawala bora, swala la uwazi na masuala ya uwajibikaji ni vitu vya msingi sana vya kuweza kuzingatiwa ili kuweza kupata huo utawala bora. Na katika kipindi cha nyuma, wananchi kwa kiasi kikubwa sana wameshiriki kikamilifu kuweza kushirikiana na wabunge kwa ajili ya kuweza kuiwajibisha serikali. Na ninaongea hivi katika muktadha wa maana moja, kwamba kipindi cha nyuma tulikuwa na Bunge Live, ambapo wananchi wamekuwa wakifuatilia matangazo ya moja kwa moja ya bunge, wakiweza kusikiliza vipindi vinavyoendelea ndani ya bunge. Imewasaidia wao kwanza kuelewa hata sheria zinazopitishwa ndani ya bunge, kuelewa budget ambayo inawaathiri moja kwa moja, lakini pia kuna mambo mengine ambayo yameweza kuwagusa wananchi moja kwa moja. Lakini katika bunge hili wote tuseme upande wa serikali, upande wa Chama cha Mapinduzi waliunga mkono sana swala la Bunge Live kuweza kuondolewa. Lakini kuna watu ambao ni wanawake ambao ndio waathirika wakubwa wa kuliondoa hili swala la Bunge Live. Jana tumesikiliza jinsi ambavyo wanawake wamepungua idadi katika baraza la mawaziri, katika nafasi ya mkuu wa mikoa, katika nafasi hata ya ukuu wa wilaya, nafasi mbalimbali za kiserikali. Kwa hiyo sisi kama wanawake tuna nafasi ya kwenda kugombea katika majimbo, na katika jamii zetu zilizojaa mfumo dume, Bunge Live limeweza kubadilisha umma na kuona kwamba wanawake wanaweza kupitia Bunge Live. Lakini kuna mambo ya msingi mengi ambayo wanawake tumeweza kuyainua ndani ya bunge hili. Kuna masuala ya ndoa za utotoni, uelewa watu wameweza kubadilika. Kuna masuala mbalimbali yanayowagusa mabinti zetu kule nyumbani, wananchi wameweza kubadilika taratibu kutokana na kwamba wanasikiliza bunge. Lakini pia vile vile kuna ripoti ya Twaweza ya mwaka 2012 inayoonyesha kwamba masuala ya ukeketaji yamepungua kwa asilimia 21 na inatokana na mchango wa bunge. Kwa hiyo wananchi waliokuwa wakifuatilia bunge wameweza kubadilika na kuona ya kwamba kuna haja ya kuweza kupunguza masuala ya ukeketaji, na hii inatokana na mchango wa bunge ndani ya bunge hili letu tukufu. Kwa hiyo niseme tu kwamba yawezekana ni maagizo tunasingizia kupunguza matumizi ya serikali, masuala ambayo yanaathiri masuala ya kijamii, masuala ya kijinsia. Kwa hiyo kama wanawake sasa kuna haja kubwa sasa ya kusimama na kuweza kudai hili swala la Bunge Live kwa sababu linatuathiri, na hata kama hamwezi mkateuliwa kwenye baraza la mawaziri, basi tukapata nafasi za uwakilishi kule chini, na nina imani kwa wanawake kwa pamoja, hebu tufanye mambo ya msingi kwa ajili ya maisha yetu na watoto wetu. Lakini kuna swala lingine ambalo ningependa kuzungumzia katika masuala ya serikali za mtaa, na niseme tu kwamba namshukuru Naibu Waziri Mheshimiwa Jafo kwa kuweza kufika Geita kwa kujibu swali langu ambalo lilikuwa na kuhusu masuala ya maji na kuhusu bwawa. Sasa ningependa tu pia uje utuambie kwamba ni lini sasa hiyo tume ambayo ulisema itaundwa itaenda kuchunguza ubadhirifu ambao umefanywa katika eneo hilo hapo Geita. Lakini kuna swala lingine, Waheshimiwa mawaziri wa TAMISEMI ambalo ningependa kulitolea ushauri na nimesha pia litolea ushauri ndani ya halmashauri yangu ambayo ninakaa. Geita ni kati ya halmashauri nyingi ambazo zinapokea service levy ya 0.3% kutoka mgodi wa Geita Gold Mine kama kutoka kwenye gross revenue. Pesa hizi zinavyotumika, nyingi zinatumika kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya kuendesha shughuli mbalimbali za kihalmashauri. Niombe serikali, tumetoa mwongozo, hatujatunga sheria ya kuhusu utaratibu wa 5% kwa wanawake na 5% kwa ajili ya wanaume. Hebu tuweke utaratibu sasa kwamba walau 70%, asilimia 70 ya pesa zote zinazotokana na service levy ziweze kwenda kwenye shughuli za maendeleo na 30% ziingizwe katika matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Waziri, swala hili litatusaidia. Hapa tunasema kwamba wananchi bado wana wajibu wa kuchangia huduma mbalimbali za kihuduma katika maeneo yetu. Lakini tuna hela ambazo zinatoka katika maeneo ya mgodi. Naiomba sasa serikali iweze kutoa mwongozo huo ili pesa hiyo iweze kusaidia shule za maana zipatikane, kwa sababu hizo hela hazina mwendelezo. Baada miaka si mingi pesa hizo zitakata, mgodi utamaliza shughuli zake. Kwa hiyo ni walau sasa hizo pesa ziwe zimeishaingizwa kwenye shughuli za maendeleo za wananchi, ili hata miaka ijayo watoto wetu watuone kwamba tuna maana tulizitumia hizi hela kwa ajili ya faida yao. Wamekuta huduma nzuri za afya, wamekuta huduma nzuri za shule kwa kutokana na kutumia hizi pesa vizuri. Lakini swala lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba tuna tatizo kubwa sana nchi hii. Mheshimiwa Rais alipokuwa anaingia madarakani alikataza mambo ya semina elekezi, swala ambalo limeuzungumzwa pia katika hotuba ya kambi ya upinzani kwamba swala hilo mafunzo elekezi ni swala nyeti sana, na tumeona kwamba sisi kwetu kule tuna shida. Mkuu wa wilaya anaenda anawafukuza wenye viti wa serikali za mitaa, akati sheria iko wazi. Mwenyekiti wa serikali za mtaa anaondolewa na wananchi. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe alikiri akasema kwamba yeye huu rais amepata tu, simu alipiga ikaitika. Kwa lugha nyingine, yeye mwenyewe alikuwa anastahili elekezi fulani. Na mheshimu sana Mheshimiwa Rais. Lakini tunaangalia suala la watumishi wetu serikalini. Tumekuwa na watu tunaowalipa mara mbili mbili, lakini tuna watumishi ambao scheme, akati hapa tunajifunza kwamba scheme of service inasema kwamba mtu anakuwa promoted baada ya miaka 3 kutokana na utendaji, kutokana na report ya utendaji wake mzuri. Lakini swala hilo halifanyiki, ni kwa sababu serikali hamna pesa. Hela nyingi mnalipa wakurugenzi wawili, madedi wawili, madasi wawili. Tutafika wapi? Tutafika kwa namna wapi hiyo? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niseme tu, na hata nilipozungumzia masuala ya semina elekezi hata kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe, si kawaida Mheshimiwa Rais kweli kuna kuteua wabunge hapa, si imeleta shida mpaka imebidi mtu tena mwenye ulemavu atolewe. Ni masuala ya shida hayo. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni kijana. Mimi naomba tu nizungumze Mheshimiwa Naibu Spika kwamba mimi naipenda nchi yetu hii, lakini pia namheshimu sana Mheshimiwa Rais. Ni jirani yangu, ni baba yangu.
Mheshimiwa Peneza, jambo moja tu, kwa sababu sasa nimesema ili tusianze kwenda mbele na nyuma. Rais wa sasa kuhusu kumbeza rais aliyepita, naomba hilo uliweke sawa ili tuweze kusonga, maana hiyo sentensi ndio yenye kuleta tabu hapa.
Mheshimiwa Naibu Spika alisema alikuwa akitumia, labda sijui kama neno kubeza, niseme basi alikuwa akizungumzia mapungufu kwenye utawala wake na yeye hawezi kuyafanya kama yalivyofanya, labda kwa mfumo huo. Mheshimiwa Naibu Spika, labda nimalizie tu kwa kusema neno moja kwamba naipenda nchi hii, lakini nathamini pia viongozi. Lakini pia niseme kwamba tunahitaji. Asante Mheshimiwa Naibu Spika, shukrani sana. Asante.
Sawa, naambiwa muda walishakuwa wameongeza tayari tuliokuwa tukizungumza.
Naendelea. Lakini walikuwa walipiga.
Kwa hiyo hiyo ni kengele ya pili.